Kwamba binti yako amekufa. Na Yesu naye anajibu akisema, hapana, hajakufa, kuwa na imani tu na hakika utaona utukufu wa Bwana. Mkuu huyu si kwamba alikosa hospitali ya kupeleka mwanawe, na mwanawe kwa hali mbaya anataka kuguswa. Bidii yake kutafuta uso wa Bwana ndio iliyofanya Yesu akaguswa na akasema kwamba ndio, nipe muda kidogo, kwako nitafika leo na tutaenda kumwombea mtoto wako. Endelea kusoma tuone andiko linasemaje.
51.
51.
Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye.
Alipofika nyumbani, ndio babaye yule mtoto na mamaye, ndio
Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea.
watu wote tayari wanalia wakiomboleza, ndio
Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
bali amelala usingizi tu.
Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Wakacheka sana Yesu, maana walijua mtoto ashakufa.
Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, nahitaji ubadilishe mkondo wa kutafuta Yesu. Na sitaki ubadilishe mkondo kwa ubaya, hapana, bali nahitaji utie bidii kwa kumtafuta Yesu. Nahitaji utie bidii kwa kumtafuta Bwana. Utie bidii kiwango ya hata kama umedhoofika, hata kama mambo ni mazito namna gani, unapozidisha bidii yako kumtafuta Yesu, na hakika naye yu karibu, atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi ambayo yanayotukumba, mengine mpaka tumeyafanya imekuwa hii ni shida yangu. Hapana, ni shida yako ndio. Hadi miaka ngapi? Tafuta Yesu abadilishe historia ya shida yako. Tafuta Bwana abadilishe historia ya maisha yako. Mama huyu akikuwa anatoka damu, alikuwa amejaribu. Hebu soma hapo mahali tumesema kwamba alikuwa amezunguka upande na upande akitafuta usaidizi, mali yake yote imeisha, wafadhili wamemtoroka, wasaidizi wameenda. Lakini aliposikia kwamba Yesu yu aja, akasema basi
Na 43. Na mwanamke mmoja
ndio, endelea. Bali kwa matendo yanaonekana, nasema hapana, wacha nitafute kitu cha kusindikiza, ndipo shida yangu ikapata kutatulika. Yesu wapendwa anapatikana. Tofauti ni kwamba unapomuita Mungu kwa udhaifu itakuwa ngumu sana. Unapotafuta Yesu kwa kuchanganya itakuwa ngumu sana. Hebu tazama, chukua sukari kilo moja, weka kwa maji jagi moja. Chukua chumvi kilo moja, weka kwenye kitu moja. Changanya vizuri, zichanganyike. Basi swali ni moja, ni chai unakunywa au ni supu unakunywa?
chai supu.
Chai supu. Na jinsi hivyo hivyo ndivyo habari za Yesu zilivyo.
Magumu namna gani, basi naamua njia moja, njia yako ikuwe Yesu, na hakika hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi funzo ni moja, bidii yako ya kumtafuta Yesu na ndiyo itakayobadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa umetulia nyumbani peke yako, naomba leo na hii wiki nzima tafuta hiyo wimbo ya huyo mzee. Huyo mzee anaitwa nani? Abiudi. Sikiza hiyo wimbo karibu kila siku, na itakuendeleza mafunzo jinsi hali kamili ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii wimbo nilisikiza Tuesday na nikaisikiza kitu kama mara 4. Na unajua sio wimbo mpya, ni wimbo imemaliza kitu kama miaka 8. Nikasikia hey, nasikia kuguswa. Na hata wewe ukitoka mahali hapa, baada ya zile nyimbo naomba uende ukasikize, enda usikize hiyo wimbo na itakubariki zaidi. Hebu tuwekee tunaposimama ili nimalize. Piga Yesu makofi mazuri. Yangu.